Naam, basi wapendwa watazamaji wa Chinga One Online TV, nikiwa bado nipo nchini INDIA takribani mwezi wa pili, nikiwa hapa katika jiji hili la Bangalore. Nimeshuhudia mambo mengi mengi ambayo yanapatikana katika mji huu wa Bangalore hapa nchini INDIA. Huku nchini INDIA sio tofauti sana na kule nyumbani kwetu Tanzania, kwani shughuli za ujasiriamali kama vile wasukuma mikokoteni, mama ntilie, wauza nguo, mabodaboda, mabajaji, yani ni vitu vya kawaida. Sema tunatofautiana tu labda rangi labda na nywele, lakini kiuhalisia mimi naona maisha tu ni kama nyumbani kule Tanzania. Na kitu ambacho nimekiona ni cha tofauti sana huku ni kwamba yani ukikutana na mtu labda ukamuuliza, vipi mwenzangu, unaifahamu Tanzania? Yeye anakujibu Tanzania ndio nini? Tanzania ni nchi gani? Unajaribu kumwelewesha kwamba Tanzania ni nchi ambayo inapatikana Afrika ya Mashariki na nchi hiyo inaitwa Tanzania. Yeye anasema hajui na wala hajawahi kuisikia nchi ambayo inaitwa Tanzania. Sasa mimi nikawa ninajiuliza, hivi wanaposoma shuleni, mashuleni mwao hawafundishwi labda mambo ya jiografia kwamba huku duniani kuna nchi fulani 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 na mojawapo ikiwa nchi hii ya kwao ya INDIA. Sasa nimebaki na mawazo kichwani na mpaka sasa hivi sipati jibu ni kwa nini hawaijui nchi yetu ya Tanzania. Labda tufanye juhudi gani ili na wao waweze kujua kwamba kuna nchi ambayo inaitwa Tanzania. Labda tukajiuliza sasa sisi tumepajuaje huku kwao INDIA na tumefikaje? Majibu ni rahisi kwamba wao wanachodai kwamba nchi yao ya INDIA ambayo ipo katika hili bara la Asia ni nchi kubwa, ni nchi ambayo inajitosheleza na ina mambo yao mengi na mazuri ambayo hawahitaji, kiukweli hawahitaji vitu vingi kutoka kwa watu wengine. Basi hayo ndio nimesema niweze kuongea na nyinyi leo, watu wangu wa Chinga One Online TV, muweze kujua vizuri nchi hii ya INDIA ambayo ipo katika bara hili la Asia. Basi nikiripoti kutoka hapa katika jiji hili kubwa la Bangalore nchini INDIA, Chinga One Online TV.